Mwisho wa siku mwiziamini, siku nzima. Kwanza wakati huo nakumbuka nikawa nimeshanunua vitu vingi. Nishanunua mkuki, alinituma nikanunue mkuki. Mkuki huu, nikanunue pete. Mimi najua ninavyonunua hivi vitu vinatusaidia, wanatuambia ni kinga yetu. Nikaenda kununua sanda, hii sanda unaijua sanda hii ya mtu akifa. Mimi nishanunua blaza. Nishanunua nini? Nishanunua pete, kuna pete zile za Wamasai zile, pete fulani hivi za Wamasai zile nishanunua. Nishanunua kitambaa chekundu, nishanunua kitambaa cheusi. Sasa vyote vile nanunua kipande kipande kidogo kidogo, naambiwa wakinituma naenda Kariakoo sokoni kule, mavitu yote nimenunua Kariakoo sokoni. Nakuja na viweka. Tunaambiwa tulale navyo chini ya kitanda. Tulale navyo kwenye mto, yani chini ya kitanda tuviweke. Kutakuwa kuna amani. Sasa tunaamini sisi kipindi hicho hatujui kama ni tunapelekwa wapi. Kumbe tunatengenezwa. Bana, ile nyumba nimeambia ni mwenye nyumba ni mchawi. Alafu ile nyumba yeye mwenye nyumba ni Muislamu. Alafu wewe Mkristo na wewe unapenda kusikiliza nyimbo zako za kwaya hapa ndani na nini na nini. Itakuwaje? Na nimeshakununua hapo, nishanunua TV, nishanunua sabufa, nishanunua matakataka sio vitu gani, nishanunua friji. Sasa inakueje? Nikaa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sharon, tukaa tumelala pale ofisini. Sasa tumelala hatuelewi. Kipindi hicho kakaangu yeye kashaokoka. Anaitwa Frank. Kaokoka. Sasa alikuwa muda mwingi sana anashinda kanisani. Sasa sisi tunashinda ofisini pale. Umeona? Yeye akija labda mpaka ipatikane kazi au yeye aende akatafute kazi huko, akipata kazi ndio alete pale ndio tunafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa ameokoka. Sasa nakumbuka siku alikuwa kanisani, ilikuwa ni Jumapili. Sisi tuko ofisini. Yaani si mambo ya wewe kwenda wapi kumtafuta Mungu wala nini, si hatujui kipindi hicho, hatuna habari yani. Basi mwisho wa siku nakumbuka pale kuna mtu akaja pale, jamaa mmoja ni dalali. Yule dalali kilema kidogo, anatembea kama mguu wake mmoja kama fani una tatizo. Akaja akaambia, wewe vipi? Akatuka tumelala, tukastuka. Akamwambia vipi? Akamwambia poa brother, sasa sikilizeni. Kuna kazi nataka niwape. Akamwambia brother fresh, akamwambia sasa sikiliza. Hiyo kazi mimi mwenyewe nataka hela, tukubaliane. Yule dada ninaenda kuchukua kule, mnaenda kuchukua hela kabisa, kuna kazi. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa nataka seti nzima ya sofa. Akamwambia sawa. Kipindi hicho sofa bana, mimi sofa seti 800,000 kipindi hicho lakini. Basi akasema twendeni. Nikamwambia bana, tukakubana sisi tutakupa shilingi ngapi? Tutakupa 50,000. Yaani ikipatikana hiyo 800,000 ya 50,000 ya kwako. Kaniambia poa. Tukafunga safari tukaenda mpaka huko bondeni, kuna sehemu moja kunaitwa Radwa huko. Umeona? Kanisa la Amani huko, kuna sehemu kunaitwa Kanisa la Amani. Tukaenda mpaka kule kweli, tukaingia ndani pale, tukakaribishwa na yule dada, tukakaribisha fresh. Kaambia bwana, sisi ndio mafundi tumekuja. Akasema sasa sawa fundi, sasa mimi nataka nitengeneze sofa, nataka nitengenezee helo. Kaambia helo bwana, sawa, tunaweza kukutengenezea shilingi ngapi? Kaambia 800,000. Kipindi hicho hata simu sina yani ya kuonyesha sample, labda bwana angalia hii hapa design ile, labda picha. Tunakumbuka tulikuwa tuna picha, picha tu za kupiga hizi za kawaida. Kamuonyesha picha, akajua mimi nataka helo kama hii hapa ya watu 7. Nikamwambia poa. Akamwambia sasa sisi advance shilingi ngapi? Laki kadhaa, 500,000. Yule dada huwezi amini, akafungua mzigo pale. Akamwambia sasa sikilizeni, mimi siwezi kutoa hela hivi hivi bila kuandikishiana. Nikamwambia mimi na shida sister. Akaleta daftari pale, tukaingia wino. Pia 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 nikasaini pale kwamba bwana mimi ndio mwenyewe nimechukua kazi na nini, nimejikubali pale. Mwisho wa siku tukaondoka na ile hela. Dalali tukamkatia cha kwake huko njiani 50 pale pale, dalali ikafurahi. Sisi tumefurahi, huwezi amini muda huo ilikuwa nakumbuka saa 6 hatujanywa chai. Na mwanangu wala mimi kule nyumbani kumbuka kabisa nimeacha familia haielewi saa 6 muda huo. Haielewi kitu. Kasema Mungu jamani, Mungu si ndio huyu? Basi nikawahi pale, tukafika sehemu tukapiga kwanza juisi na mwanangu, juisi nzito. Kanywa pale juisi kidogo kwanza tupunguze akili, kwanza tupunguze maana da sasa ilikuwa yani kama mzali yani. Kaambia bwana sasa kitu tukakaa chini tukajipanga, sasa tunafanyaje? Blaza akija tunamwambieje? Na blaza hapa akija naye na mambo yake, ukumbuke blaza naye kidogo alikuwa kidogo anatokea hapa, anatokea huku, mara kuna watu wanamtafuta tafuta, wanamdaidai, sio nini, mara benki, mara nini. Kesho Jumatatu watu hapa lazima waje ofisini wakuja kumfuata blaza. Sasa hizi hela blaza tukimpa blaza, hizi hela zinaenda kulipa benki hizi. Sasa na mimi nimetia wino kule. Sasa wangu mimi ndio mwanzo wa kwenda polisi ndio umefika. Blaza jamaa anamwambia mwanangu, sasa tutafanyeje? Kaambia sikiliza. Aina mimi si yule blaza wangu. Nitaenda naye sawa. Blaza nakumbuka siku hiyo tukampigia simu.
Visimu vidogo, blaza, kaka wapi? Niko chache, niko chache. Kaambia sasa kuna kazi tumepata hapa. Ah, ngoja anakuja, anakuja. Unajua bwana hela bwana mbaya sana. Blaza alitoka kanisani speed. Akaja mpaka pale. Vipi? Kaambia fresh. Kama bwana blaza tumepata kazi hapa. Sasa kazi hii tumeingia mkataba. Bana hii kazi hii tumeingia makubaliano. Mpaka siku fulani itakuwa imeisha na kiasi fulani kimebaki kule na hela yenyewe tuliyopata ni hapa. Kuna mzigo hapa na kuna mtu tumemshampatia dalali hela yake. Umeona? Ila kusema kweli si pale tulipiga kama shilingi ngapi? Tulipiga kidogo kwanza. Tulipiga nakumbuka kama 100,000 hivi pembeni. Umeona? Nikamkatia mwanangu 50 na mimi nikachukua 50. Kwa hiyo kule kidogo blaza akija naye tukamtikisa. Umeona? Ah, fresh blaza akakubali akamwambia hamna shida fresh kazi tunatoboa hiyo vizuri. Nikamwambia poa. Sasa blaza sasa kwa hiyo tunafanya leta hizo hela. Alivyoniambia leta hizo hela. Blaza nikamwambia sasa blaza kwanza. Kwani tukinunua vifaa hapa kesho tukiwahi asubuhi tuende Keko wapi tukanunue vitu inakuwaje? Akamwambia ah, wewe zilete tu hizo hela. Roho yangu ikaenda sita. Yaani ningempa hela hii mwanangu. Yaani kipindi hicho mwanangu mimi hata yani kumiliki 10,000 blaza ilikuwa ni mtihani. Ya 10,000 blaza labda mkipiga kazi pale blaza, na nakumbuka mkipiga kazi sana pale ndo anawapa 10,000 10, 15,000 15,000 ndo mnaona mna hela wenyewe mnatamba.
Sasa kipindi hicho chote saluni ilikuwa imeshakufa.
Saluni nakumbuka niliacha miezi mitatu, miezi mitatu inapungua, ilishapungua, saluni ishafunga nakumbuka. Ile saluni nimechukua vitu nimerudisha ghetto, nimerudisha nyumbani. Vioo viko ndani yani ukiingia ndani kwangu kama saluni yani. Umeona? Nakumbuka hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku blaza akaniambia nimpe hela, lakini nikaona hapana. Nikamwambia blaza bwana, hizi hela bwana nikikupa itakuwa jao. Sema kesho tuwai asubuhi, tuweze tupige mahesabu ya mazaga hapo, vitu vitu kwa kwenda kununua vitambaa na nini, frame mbao nini. Tujue tunafanyaje. Akaniambia kama hutaki basi hizo hela baki nazo. Blaza akatia kama kitu kauzibe fulani kaanza kumuona. Nikamwambia poa. Lakini kama umemind blaza, akaniambia bwana so nimemind. Mimi ndo meneja hapa. Mimi ndo mkurugenzi. Nyinyi ndo maafisa masoko. Si nini? Ah! Mwanangu ilitokea pigo moja la maana pale blaza kama mind sana. Kama vipi ondokeni hapa. Si nini na nini? Ah! Kaambia blaza. Ah, mimi sina nia mbaya blaza, ila anachofikiria wewe blaza kidogo mambo yako ni mengi katikati hapa watu wanakutafuta tafuta. Alafu mwisho wa siku hii hela nikiingia itaniletea mimi lawama. Hii hela ni mimi kwangu ni nyingi, yani mimi kwangu naona kama milioni yani. Umeona? Akaambia kama vipi ondokeni? Nikamwambia poa mwanangu, mimi naondoka. Blaza uweze amini niliondoka. Nikamfuata mwanangu, nikamwambia uko tayari kuambatana na mimi? Nikamfuata jamaa, akamwambia blaza mimi niko tayari. Lakini leo siwezi kuambatana na wewe. Sitaki huyu jamaa ajue, mimi nitajifanya nimebaki hapa. Nikamwambia poa. Nikaondoka mwenyewe pale. Kwa kuna washikaji wengine wanafanya kazi ndio walikuwepo pale, lakini wao hawakuambatana na mimi. Mimi nikaondoka zangu mwenyewe. Nilichokifanya siku ile ile blaza, niliondoka pale moja kwa moja nikamfuata yule dada alinipa hela. Nikamwambia dada, sikiliza bwana, mimi nafanya kazi hivi na hivi kama ninavyohadisia hapa. Bwana mimi kazi kule niko nafanya bwana, blaza yangu bwana kanitimua. Naomba nifanyie kazi hapa hapa kwako. Yule akasema hamna shida kaka, usijali, uwe na amani tu kidogo. Alikuwa kama ana moyo wa Mungu, yani alikuwa mtu wa Mungu Mungu fulani hivi. Umeona, nikajua la huyu safi. Fanya hapa hapa. Kaambia hamna shida basi mimi kesho nitakuja na vitu hapa. Uweze amini, nikaenda kununua kila kitu blaza, ama vitambaa, mbao, nikaenda kufanyia kazi pale pale kwake. Kipindi hicho mashine sina sasa kushona. Kwa hiyo ibidi nitoke kule nakata vitambaa nini, naenda kushona Kimanga huko. Naenda kushona huko, yani naenda kila kitu nifanye pale, afu naenda kufanya. Nifanya kazi kama siku tatu hivi. Kila mshukuru Mungu nikamaliza, yule dada akanipa hela yangu ile baki. Maana nilikuwa nakula pale kila kitu. Umeona? Akanipa hela yangu nile baki. Basi nikasema sasa inabidi nianze maisha mapya. Nikirudi nyumbani kule sasa, yule mke wake kachukia. Bai ndio umeona nishakwambia wewe. Sio nini na nini, mdogo wako ana nani huyu, ana sio nini, umeona ana mind. Kaambia nasikia hata mke wangu ananihadisia bwana, huko ndani ya watu wanaongea ongea, yani mimi sina tala au ndani, mke wangu naye ajisikia vibaya. Sasa nakumbuka kuna siku hiyo niko pale ndani, nakumbuka nilikuwa niko mtaani, mke wangu mule ndani walipika chakula ugali nakumbuka. Sasa mke wangu akajapika ugali kama saa 3 hivi. Nilikuwa hela bado sijapata. Sasa mke wangu kuna mtoto wao mule, mtoto wake wa yule mke wake kakangu wa kwanza, yule mtoto wa nje. Chana watoto wa kakangu, mtoto yule mwanamke alikuja na mtoto wa nje. Ni mkubwa, ni binti alikuwa. Alipika chakula akamletea wife ampatie mtoto wangu ule mdogo.
Umeona bwana, akampatia mtoto wangu chakula. Sasa kula kile chakula, kumbe kile chakula yule binti alikata chakula cha mama yake. Eh bwana, yule mama amekuja amekuta chakula kimekatwa, akauliza chakula mbona mmekikata? Akasema mmempa nani? Akasema nimempa mamdogo. He, mamdogo wako gani? Mama Asia hapo. Akaambia yani wewe, akaanza yule mama kubwaga maneno, mimi sijawaleta mjini mimi, sio nini, sio nini, mimi sijaleta mjini, mimi hapa nimekuja mwenyewe, sio nani, nani aliwatuma mje mjini wakati maisha hamuyawezi, sio nini na nini. Ah, mke wangu akajisikia vibaya, huwezi amini mke wangu sijui alipata wapi hela hata haijulikani, alienda kununua unga robo kile, kanunua unga robo, jiko la mchina, kapika ka ugali kake chap chap chap, yani ndani ya dakika blaza, ndani ya dakika kama 20 hivi au 15 ugali umeiva. Mke wangu nakumbuka ndo nafika tu. Nikamwambia vipi? Akamwambia bwana huko tayari maneno huko, na mimi kweli nikaa nasikia sikia maneno huko. Umeona? Basi mke wangu akachukua kile chakula akakiweka, akamwita yule binti. Akamwita, akuja yule binti akamwambia pelekee, chukueni chakula chenu. Akamwambia mama mkubwa ndio umeamua hivyo? Akamwambia sasa nifanyeje? Siwezi kutukana kiasi hicho kisa ugali. Umeona? Mpelekee ugali wake. Umeona? Akampelekea ugali wake bwana. Basi huwezi amini tukawa tunaishi vile kiwadui wadui. Umeona, yani maisha yakaa tunaishi kama vile sio ndugu yani. Umeona? Basi mwisho wa siku blaza, huwezi amini kuna mama mmoja nilivyopata ile hela kutoka kule kwenye ufundi sofa, nikampelekea nani mama mmoja, nikamwambia mama, nikapata eneo la barabarani. Panaitwa eneo fulani panaitwa Savana hapo. Umeona, mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Ari. Nikamfuata nikamwambia mama, ba naomba nistiri hapa mbele hapa nifanye biashara zangu kule kwa kakaangu kule. Akaambia kwani kwa kakaako umeacha? Nikamwambia kule kakaangu kule tumetibuana. Jamani, nimekakutibua hata ndugu yake. Nikamwambia eh. Akamwambia basi kisa nini? Nikamwambia basi tu biashara, si unajua tena hatujakaa vizuri, hatujaelewana. Kwa hiyo bana mimi nimeacha kukaa kwake. Akamwambia basi sawa mwanangu, weka hapa, fanya kazi hapa. Akanipatia eneo la barabarani, akasema fanya kila kitu hapo. Nikamwambia mama, nikupe shilingi ngapi? Tukakubaliana 30,000 30. Mama nikamtia kwanza shilingi 90,000 kama sikosea, 60,000 au 90 ya miezi mitatu. Mama akapokea ile, wezi nikapata eneo la barabarani. Sasa nikaa sina sasa barabarani naika nini? Nimepata ofisi sasa barabarani naika nini ili hata watu wakipita waone. Nikaa sina cha kuweka, nikatafuta masofa mabovu. Nikachukua masofa mabovu yale pale pale barabarani, barabara hii hapa pembeni kidogo, nikaweka masofa mabovu ili watu wakipita wajue kuna fundi sofa hapa. Nikaandika namba zangu za simu pale, nikatafuta mashine, nikaiweka pale pembeni. Watu wakipita na mimi nimekaa pale nasikilizia. Yaani unasikilizia kitu ambacho hujui kinakuja saa ngapi yani. Kwa sababu una sample wala nini? Una sample mbovu zimeshatumika za siku nyingi lipea. Basi huwezi amini blaza, kuna mama mmoja mule mule ndani akanifuata akasema vipi? Akasema unaweza kunibadilishia masofa yangu? Nikamwambia eh. Akaniambia basi njoo yaangalie. Nikaenda kuangalia baba, nikakuta masofa. Akaniambia basi nenda kanibadilishie. Ndo akanipa hiyo kazi ya kwanza kabisa huyo mama. Akanipa kazi. Ndo nikachukua yale masofa nikapeleka barabarani, nikatamba baba. Nikakaa safi pale, nikanunua vitambaa, nikaanza kazi kazi barabarani, watu wakipita wanaona. Hey, kukaa kidogo mara mara gari imekuja, gari nzuri kabisa. Kuna mama mmoja huko Kiskulu. Kaka kaka eh. Nikaenda kuchungulia. Sasa hizi nzuri. Kwema unaweza kutengeneza masofa, unabadilisha masofa? Nikamwambia eh. Akamwambia basi twende ukaangalia masofa yangu. Ah, nikamwacha mwanangu Sharo. Nikamwambia mwanangu baki hapa nakuja kumteja yule pale. Jamaa tunaanza masela masela, nikapandisha mpaka kule juu Kiskulu kwenda kuangalia masofa yake. Akamwambia nataka masofa unibadilishie. Nikamwambia sawa mama, tukaelewana bei vizuri, akanipa hela nzuri. Nikabeba yale masofa mabovu nikaleta ofisini. Nikabwaga pale. Wewe amini brother, biashara nilianza kufanya biashara. Mungu akafungua milango. Akaanza kufungua milango brother, kumbuka, aanza kufungua milango. Nikapata hela ya kodi. Kodi yangu ya kwanza kabisa nikasema mpaka nilikuwa naweka hela kwenye kibubu. Yaani imefika kipindi nina hela mpaka naweka kwenye kibubu. Umeona? Kwa sababu tukubaliana na mke wangu bana, hii hela ituweke tuame humu. Kaambia hamna shida mume wangu. Basi hata kula kuna badilika kidogo, hata nguo nguo. Mke wangu unaweza kumwachia hata 5,000 hapo, 10,000 ananunua kitu chochote anachokitaka pale. Watoto wanakula vizuri kidogo, hata ubwabwa ubwabwa unapatikana. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo. Baadaye nikapata kodi nikaenda kupanga. Umeona? Nikaenda kupanga. Sasa nikaenda kupanga mlaza nayo kilichonikuta. Nikaenda kupanga kule nikamwambia bwana nimeshalipa hela kodi. Nimelipa hela miezi, nakumbuka nimelipa hela miezi 7. Na dalali mwezi mmoja nakumbuka 40,000 nimelipa. Umeona? Nilikuwa ni chumba kimoja nimeenda kupanga, yani chumba kimoja tu. Umeona, nimelipa hela miezi 7 na mwisho wa siku nikalipa hela nini?
Ya dalali. Basi mwisho wa siku kukaa pale, nikaja siku ya pili tu kabla sijahamia nijiandae kuja kuhamia, nikapata taarifa. Nikamwambia bwana, ile nyumba ulienda kupanga, ile nyumba baba huwezi kuishi. Mwenye ile nyumba ni mchawi sana. Ni mchawi eh. Mchawi tena na mimi wapi na wapi? Umeona? Ah, mwanangu ngambia hapana, mimi siwezi kuishi nyumba ya kichawi. Yule mzee bwana ni mchawi, na kweli ile nyumba nimepanga mzee mmoja huko bondeni huko bondeni huko. Umeona? Akaniambia bwana, hii nyumba ni ya wachawi sana. Hii nyumba ni mwenye nyumba ni mtu mchawi mchawi na nini. Nikamwambia okay sawa, basi mimi nitafanya nini? Nitabidi nihame pale. Nikamfuata mke wangu, akamwambia bwana ile nyumba nimeambia ni mwenye nyumba ni mchawi. Alafu ile nyumba yeye mwenye nyumba ni Muislamu. Alafu wewe Mkristo na wewe unapenda kusikiliza nyimbo zako za kwaya hapa ndani na nini na nini. Itakuwaje? Na nimeshakununua hapo, nishanunua TV, nishanunua sabufa, nishanunua matakataka sio vitu gani, nishanunua friji. Sasa inakueje? Itakuwaje sasa wewe ukifika pale na nyumba ni ya Muislamu na hataki gospel? Inakuwaje? Ah, kama basi ama. Nikamwambia basi tunameje? Nikamfuata yule mzee, nikamwambia mzee bwana, mimi nimepata kazi. Ilibidi nifike pale nimdanganye tu. Mzee, nimepata kazi, mimi ni mfanyakazi wa serikali, nimepata kazi ya kikazi nje huko. Nataka niondoke niende mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunafanyeje? Akamwambia mimi hela nishatumia. Sababu baba nikupe hela miezi 5. Nikamwambia maana nashukuru, hamna shida, hiyo nyingine achana nayo. Nilipochukua hela miezi 5 nikaweka mfukoni, nikaenda kutafuta nyumba tena sehemu nyingine. Nikaenda kutafuta nyumba huko kunaitwa nani hapo Chama, maeneo ya Chama hapo, maeneo ya Chama, maeneo ya msikitini huko. Kweli nimefika pale Chama, nikafanikiwa pale kupata chumba. Nilipopata chumba, umeona bana, basi nimepata pale, nimepanga, nikapata sehemu Chama, maeneo ya Chama pale nikapanga chumba tena kingine. Nashukuru pale nilifanikiwa kupanga chumba, nikachukua familia yangu tukaanza maisha mapya pale Chama. Basi tumeishi mwaka wa kwanza, nakumbuka umeisha vizuri, mambo yangu sio mabaya sana, namshukuru Mungu, yanaenda tu vizuri, mtoto ameanza kwenda shule, umeona. Kwa hiyo maisha yalianza, yalikuwa vizuri yani kwa kweli, yani maisha tu ya hapa na pale, yani maisha yalikuwa yako poa. Lakini ndani ya nakumbuka baada ya miaka kama miwili hivi au mitatu, ule mwaka wa tatu, nakumbuka niko pale siku hiyo najiandaa kuondoka kwenda kazini. Ilikuwa nakumbuka ni saa 4. Sasa nilikuwa nimetoka kuoga. Umeona? Nimetoka kuoga. Sasa nimetoka tu kuoga bafuni, maana yake bafuni iko mule mule ndani. Toka bafuni hivi. Namkuta mke wangu amevaa, ameushungi, amejifunga ushungi hivi. Umeona? Kama mke wangu toka lini umejifunga ushungi? Kaambia, kwani hujapenda? Kaambia hamna, nimependa. Kaambia nani amekufundisha? Umeona? Kaambia nani amekufundisha? Akaniambia, bana, nimeona tu mimi mwenyewe nivae. Nikamwambia okay, umependeza. Akaniambia sawa. Lakini sasa nikamwambia una maji maji kwenye mikono. Nikamwambia una maji maji kwenye mikono. Kumwangalia usoni nako vizuri, ana maji maji. Nikamwambia kama mbona kama umetoka kutawaza vile? Kutawaza nimetoka ndio kutawaza. Kwani mimi unadhani siwezi? Kaambia bwana mke wangu, bwana unaweza kutawaza wewe wapi wewe? Kwani wewe Muislamu? Mambo ya Kiislamu hayo. Umeona? Ya sisi Waislamu ndio tunajua hayo mambo.
Sababu wewe ulikuwa ni Muislamu, yeye alikuwa ni Mkristo.
Kristo. Akaniambia ndio hivyo. Basi mimi nakumbuka nilikuwa nimefuga fuga nywele, nilikuwa na manywele nywele mengi hivi nini. Nikachukua maji taulo nikanajikunguta kunguta maji maji ya kichwani huku. Baadaye nikashangaa mke wangu ananiambia kanichukulie, kanunulie udi. Nikageuka, maana nilikuwa nyuma yangu. Mtu anaongea yuko nyuma yangu, yani mimi sielewi. Anambia kanunulie udi. Kageuka hivi. Kaambia kakununulia udi, udi gani? Mbona unanichanganya wewe? Kaambia kanunulie udi na shida nao. Bana, nikamwambia Stella, anaitwa Stella mke wangu. Kaambia Stella acha bana masiala bana. Kaambia ndio hivyo, ananipa hela shilingi 100 kabisa ananipa.
Si 200 si 100. Ah, kaambia uko serious? Nikamwambia lete. Kwa sababu pale pale ukitoka tu pale ndani nje ya gate pale pana duka hapo hapo. Kauliza pale dukani, udi upo? Nikamwambia yeye upo. Akanipatia udi nikauleta ndani. Kuleta ndani ule udi. Baadaye nikamwangalia tu nimempa udi. Ah, nikachukua kipande cha sabuni, akachukua ule udi, akafanya nini? Akauchomeka hivi. Akakaa chini. Kukaa chini akawasha kiberiti. Ah! Yule brother nilipata simuelewi, nikaa nasema kama naangalia picha hivi, yani ngoja nione ile picha linakuelekea ni wapi. Lakini mimi hapo hisia zangu hapo, mke wangu vipi, mbona msimuelewi udi? Udi na yeye wapi na wapi? Kwanza yeye mambo ya udi hataki kabisa kusikia. Yaani mambo haya hataki kabisa, yani mke wangu alikuwa basi. Lakini alikuwa anawasihi watoto waende chuo, msikitini, wapi, hata mimi mwenyewe alikuwa na hivyo yani, unajua tunaishi hivyo yani, lakini imani ya kwangu hakuinani hivyo, hakuwa na roho nayo ile yani kwamba bwana yeye sio nini nini, hapana. Na mimi alikuwa anaenda kanisani yeye hivyo yani vizuri yani yeye kanisani, mimi naenda msikitini. Na watoto nao wanaenda msikitini. Kisa sasa siku hiyo brother alivyowasha ule udi, amekaa chini, amekaa hivi, amenyosha miguu, amekaa chini. Baadaye akawasha ule udi. Nikashangaa, nikaa namwangalia. Baadaye akachukua ile mikono yake anafanya hivi. Anafanya hivi, anaweka ile mikono kwenye nani, kwenye ule moshi ule wa udi unatoka. Ah, baadaye kafanya hivyo, kafanya hivyo, nikamwambia mke wangu mbona sikuelewi wewe unafanya nini, unaongea vitu gani hapo? Nashangaa anaongea maneno siyaelewi, yani vitu ambavyo havieleweki, sio nini na nini, maneno hata brother hata haijulikani yani ndugu mwandishi. Lakini baadaye nikashangaa, nikaona hapana. Hapo kidogo nikapata hofu kubwa. Nikasema hapana, ngoja nichukue simu nimpigie yule shemeji yangu yule polisi yule wa Kibaha yule. Nikampigia. Kumpigia shemeji yangu akaniambia bwana, nikamwambia shemu wewe vipi? Ah bwana, huku mimi dada yako bwana simuelewi. Nikamwambia kafanyeje? Nikamwambia dada yako bwana mimi simuelewi, yani kanituma udi mara sio. Dada mdogo wake akapata pressure sana, maana anampenda sana dadake. Akamwambia shemeji bwana, sikiliza, sija kama amepata na mashetani, sio ni nani. Nikamwambia mashetani eh. Nikamwambia sikiliza, mfanya mpango, nenda tafuta hapo mchungaji hapo, tafuta kanisa, kama kuna kanisa hapo, kama kuna mchungaji mtafute aende akamsaidie. Hayo itakuwa ni mashetani hayo. Niliposikia mashetani blaza, ndo akili ikabumburuka. Kwa yale ni mashetani kumbe. Ndo akili inarudi. Ah, nilipotoka hapo nikarudi ndani, kurudi ndani akasema ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia nilikuwa naongea na mdogo wako. Akasema anajua. Nikasema unajua nini? Wewe unajua nilikuwa? Akasema ndio najua ulikuwa unaongea na Lea. Nikamwambia sasa ameniambia nikamtafute mchungaji. Sasa si mchungaji nitampata wapi? Akasema ole wako uende ukamtafute mchungaji. Akanipa onyo, ole wako uende ukamtafute mchungaji. Sasa anakutuma, akabadilisha nilichotumwa na alichoniambia shemeji yangu. Ole wako uende ukamtafute mchungaji. Nenda hapa, toka hapa sasa hivi. Nenda huko mbele utakutana na shehe, yani ustazi. Ah, nikamwambia niende mbele wapi nitakutana na ustazi? Si mpaka msikiti. We nenda, na nimekwambia utakutana naye. Blaza, huwezi amini nilitoka pale. Yani nimetoka kurupukurupu, nywele sijachana, yani hivyo, yani nimetoka kurupukurupu tu, nikakunja, anakimbia na hofu na mke wangu tena leo amemtokea nini, maluani haya nini. Kufika mbele ndugu mwandishi, namkuta kweli shehe amevaa kanzu nyeupe, yupo na kaka fulani pembeni. Alafu yule ustazi namjua, ndo anaoswalisha msikitini tunakoswali. Kaambia shehe asalamu alaykum. Kaambia alaykum salam shehe. Kaambia vipi ndugu yangu? Kaambia heri bwana, sijui nini na nini. Kaambia bwana sasa sikiliza shehe. Bwana mimi mke wangu bwana kule amepata matatizo. Na ameniambia bwana nije huku nitakutana na ustazi. Alafu mbaya zaidi nakutana na wewe. Akacheka. Kaambia usicheke, nakuomba tena ukanisaidie kule. Akaambia basi mke wangu atakuwa amepata matatizo. Nikamwambia bwana mke wangu bwana hisi ana majini. Kaambia ah okay sawa. Basi ngoja tuende tukachukue kitabu. Tukaenda msikitini, tukaingia msikitini, akachukua kitabu. Kitabu tukaanza safari mpaka nyumbani. Wakati huo mimi huko nafanya mawasiliano na ndugu zake. Jamani, njoni njoni muone mdada mdogo wenu, kudada yenu mdogo wenu, wengine hivyo. Wakaa pale nyumbani, kufika kweli ndugu zake nikakuta washafanya nini? Baadhi ya wengine wameshafika. Lakini wamemkuta mtu ndio yuko serious yani. Kavaa ile nani mwenyewe.
Haelewi yani yuko busy na moshi ule na hivyo, yani yuko busy ukimwongelesha ongei. Nikamkaribisha yule ustazi, ukaingia mpaka ndani, akakaa pale jirani na mke wangu. Akaanza kumuuliza, "Hey, wewe una tatizo gani?" Akafanya hivi, akaa anasikitika tu anafanya hivi. Yaani kwamba haelewi. Baadaye akamwambia ongea, kwani uongee? Akamwambia, akaa ana kama anasononeka hivi yani. Baadaye akaanza kuongea lugha ambazo hazieleweki. Umeona? Akaambia hizo lugha sisi hatuzijui. Umeona? Ongea basi lugha nyingine, ongea Kiarabu. Akasema Kiarabu sijui. Umeona? Ah, mbona mke wangu unaona mbona anaongea vitu vya ajabu? Yaani naona kabisa kabisa kweli hapa tayari mtu kashabadilika, sio yule ni mke wangu, yani mwingine kabisa. Baadaye kuna ndugu zake wakaja akamwambia basi aongee Kiruga, Kihehe. Umeona? Akaambia basi aongee Kihehe. Basi mwisho wa siku mke wangu kweli akaongea Kihehe bwana. Kitu cha kwanza anamwambia bwana, anasema bwana, mimi nimekuja hapa nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Namtaka huyu mme wake aende akajitambulishe kwa wazazi wake. Mimi nikamwambia shehe, mbona mimi ustazi, nikamwambia shehe, mbona wazazi wake washakufa? Mke wangu mimi wazazi hana, wala mimi mwenyewe wazazi sina. Umeona? Akaambia nenda hivyo hivyo. Nikamwambia wazazi wake washakufa. Wakaambia nenda hivyo hivyo. Niende wapi? Kwa nende makaburini? Wakasema ndio. Ah, nende makaburini, wakati makaburini tena mwanangu. Unaenda kufanya nini makaburini? Wakati wazazi wamekufa. Ah, basi akasema fanya hivyo na kesho unatakiwa uondoke. Nikamwambia hela sina. Akaambia hela unazo. Na hela kweli nilikuwa nayo. Tunataka ufanye haraka kesho uondoke. Basi baadaye akaacha maneno hayo kwamba nataka niondoke. Baadaye sasa nikamfuata ustazi nikamwambia shehe, vipi bwana unasemaje kuhusu ile? Akamwambia bwana fanya hivyo. Lazima uyafuate hayo uyatii. Umeona wewe nenda tu ya malizana naye. Umeona? Yanataka uende ukatambulike kule kwao. Nikamwambia ah, sasa nitaenda kutambulika shehe wangu.